Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutana zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Esma pamoja na Zuchu. Baada ya Zuchu kuwa ameposti hiki kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inaitwa Honey, mwanadada Esma amejitokeza hapo kwenye page yake, kwenye page ya Zuchu na kumkosoa kwamba pia na yeye amekopi, ameiba. Manake ni watu ambao WCB wanakuwa wanapata skendo sana ya kuiba nyimbo za watu wengine, wasanii wa nje. Diamond Platnumz ndo mtu pekee unaambiwa anaongoza kwa kupata skendo za kukopi nyimbo za watu. Kwa hiyo na Zuchu pia inaonekana ni mle mle kapita mle mle kwenye njia za bosi wake au mpenzi wake. Si maneno yangu, si kwamba mimi ndo nimetoa hiyo kauli, hapana, ila ni mwanadada Esma mwenyewe kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu amejitokeza kuja kucomment akimwambia kwamba Zuchu wewe pia umeiba hii ngoma. Idea hii umeiba kabisa. Sasa kumbe inaonekana huwa wanafuatilia wenyewe, wanaonaga zile comment za watu kwamba Diamond umekopi, Diamond umeiba, Diamond umefanya nini. Kwa hiyo huwa familia kama familia huwa wanafuatilia hizi mambo, na hapa amebidi mwanadada Esma aje amwambie Zuchu kwamba naye pia bana, hii ngoma inaonekana umekopi. Sasa baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Yeye mwanadada Esma alichokifanya, alikuja akacomment akamwambia kwamba hii ngoma mbona kama vile mahazi ya watu wa India, manake si ya kwako.
Na mpenzi wangu Hani.
Akasema kwamba hii ya mapiano umeiba, si ya kwako. Amemwambia haya, we naye umekopi kwa Wahindi, hao ni hao na kiwigi chako kama Kajol. Hii ngoma na umekopi kwa Wahindi, hii ngoma umekopi kwa Wahindi na hilo wigi lako kama Kajol. Wewe kwamba du, mtu na ifi yake wanataniana. Tunafahamu nyie watu wa WCB wote kazi yenu ni kukopi tu. Tunangoja pia na wewe ukopi, maana ndo maisha yenu watu wa WCB kukopi. Kwa sababu litawachoma sana kweli mwaka huu, mtateseka mno. Basi kwamba eti Kajoli aishi Tanzania, acheni upumbafu. Zuchu akaja akacheka akamwambia Esma asante. Kwa anamwambia kwamba kama unasema mimi nimekopi basi hamna shida, asante pia. Wasema sasa hiyo BTC ni kila siku anatolea challenge ya Ize. Jamani, mnapenda sana kukopi nyie. Unajikuta unajua kuimba nyimbo za Kikongo mara Kihindi ama piano ya Kihindi, hata haijapendeza. Wasema litawakela tu sana mwaka huu, mtaomba po. Wanasema kwamba da, naona WCB wameamua kufanya kazi. Amekopi kwa Muharabu. Hii ngoma amekopi kwa Muharabu. Si Muharabu ndo nani jamani? Muharabu au Muharabu? Kiswahili kigumu. Ukisikia Kiswahili kigumu alafu ukasema kwamba mbona mimi najua kukiongea, basi kwenye kukiandika inakuwa ni changamoto. Wanasema kwamba hapo chacha kijimbo kikali kweli kweli. Hii nyimbo ni nzuri, yani Zuchu ameupiga mwingi jamani. Hii ngoma jamani ni nzuri. Zuchu anajitahidi sana kuja na idea, ndio maana anawazidi wasichana wengi wanaoimba mziki, maana kila kukicha yeye idea zake zinakuwa tofauti na zile ambazo zimezoeleka. That's why ana win hili soko la game la kibongo. Kwamba sasa hivi kidogo Zuchu anawakimbiza wasanii wa kike kwa sababu kila kukicha anakuja na idea mpya, na ndo msanii unatakiwa uwe hivyo. Sasa kwamba kwa Waarabu yule anasema baby, hii ngoma amekopi kabisa kwa Waarabu, wala sio utani, kakopi kwa lebo. Wasema kasikilize ngoma mpya ya Nay wa Mitego, nyimbo ya taifa, sio unarusha rusha miguu, nyimbo zenu hazina ubunifu kabisa, ni zilo. Wasa kwamba jamani, Esma, nyie ndo kazi yenu kukopi tu nyimbo za watu, hamna ubunifu wowote, hamwezi kuumiza vichwa, mmebaki tu kuhamisha matilo ya watu wenzenu ambao wameumiza vichwa, mnakuja kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Anasema sasa huku umefuata nini kama kuna Nay? Wanasema kwamba kakopi kwa Sara Zakaria Mwarabu. Wanasema kwamba kweli kabisa hii ngoma naye kakopi mwanadada Zuchu. Sasa ubunifu utakuwa wapi ikiwa wote wataimba kama huyo Nay wa Mitego? Wanasema kwamba umeenda Zuchu mwaya, hii ngoma ni kali sana. Dazu hii imeenda, piga kelele kwa hani yake wewe, bonge la ngoma, bonge la idea. Dada hongera sana, unaopiga mwingi hadi sio poa. Dazu hii imeenda piga kelele, ngoma kali. Wasema Zuchu wewe kama unanichamba bora ubebe mimba uzae, maana muda wenyewe ndo huu sasa hivi unaleta jamani. Basi kama wifi tuache kidogo Esma, tuko bize na ngoma ya Honey. Tunaomba utuache kidogo Esma, tuko bize na ngoma ya Honey. Hata kama amekopi kwa Waarabu WAHINDI, sisi hatutaki kujua. Tunachotaka kujua sisi msanii wetu Zuchu anaupiga mwingi kweli kweli. Mungu ni fundi. Mungu tusaidie tuendelee kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa dada zetu mafundi wa mziki na enjoy mwenyewe. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni hatari, mambo ni fire. Kwa anaambia kwamba Zuchu kama ka-Copy Esma mwache, wifi yako akopi asikopi, yeye ndo atajijua. Kwa hiyo naomba usiongee sana. Sasa kwamba mwaka huu naona WCB imeamua kweli kweli. Diamond aliahidi kufanya kazi kwa bidii, lakini this time naona hata Zuchu pia ambaye hakuahidi anafanya kazi kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Ukisikia mambo ni mengi, muda ni mchache, ndo kama hivi. Mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Wanasema kwamba sio shida zetu sisi Wasafi tu kuendelea kuenjoy tuna mziki mzuri. Wasafi tunaendelea kuenjoy na mziki mzuri. Wenye roho mbaya wanatuonea wivu, endeleeni kuona wivu, lakini ukweli ni kwamba hamtoweza hata siku na moja. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini nayo, lakini wewe kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa. Unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja aki bless you once you see me. Mambo ni moto, mambo ni fire. Usahau like na comments.